Na tukiangazia masuala ya elimu ni kwamba sekta ya elimu imekuwa gumzo kubwa nchini baada ya waziri wa fedha John Mbadi kudai kuwa hakutakuwa na elimu ya bure kama ilivyokuwa hapo awali na baadaye kukana matamshi yake. Aidha, viongozi mbalimbali wamejitokeza kashifu hoja hiyo huku wakitaka serikali iwajibike kikamilifu. Aidha, katika maeneo mbalimbali wazazi na walimu wanasema ruzuku inahitajika katika ujenzi wa shule na ulipaji wa karo. Tumpate sasa Hilda Kiptoo na taarifa hiyo.
Huku vuta ni kuvute ikiendelea baina ya Wizara ya Fedha, Wizara ya Elimu na wazazi kuhusu mgao wa ruzuku katika sekta ya elimu. Maoni na hisia mbalimbali zimeibuliwa huku viongozi tofauti tofauti wakiungana na walimu na wazazi kukataa wazo hilo.
And at the right place that you are meant.
Mbunge wa Kajiado Kusini Sakimba Parashina amewataka wenzake katika bunge la kitaifa kutenga fedha zaidi kwenye bajeti ya ziada ijayo ili kusaidia Wizara ya Elimu kutosheleza mahitaji ya kufadhili elimu ya bure ambayo imekuwa gumzo kuu nchini katika siku za hivi karibuni.
Education ya secondary na primary ni free, itaendelea kuwa free kwa sababu pesa sisi tunaweka. Na sasa ile Waziri Mbadi anapoelezea kwamba kuna challenges, ni ukweli, kwa sababu tunakatakata pesa kila mahali. Wacha tukate kidogo ya maji, tukate kidogo ya nyingine, lakini pesa ya education katika Republic ya Kenya isiguzwe tena.
Kwingineko ni kuwa mwenyekiti wa bodi ya hazina ya kitaifa ya walemavu nchini Christina Kenyatta akizindua madarasa matatu ya watoto wenye ulemavu alisisitiza umuhimu wa ruzuku hiyo iliyohakikishwa kujengwa kwa madarasa hayo.
Kuna watoto wengine, kuna wazazi wengine ambao wako na watoto ambao ni walemavu, waambie walete watoto hata hawa wafundishwe kitu, ndio miaka ijayo wanaweza kujisimamia.
Kando na gumzo la ruzuku hii, katibu mkuu wa vyuo vya ufundi na anuwai Esther Muoria amekiri juhudi za serikali katika kutengeneza nafasi kwa vyuo hivyo kupitia ushirikiano ambao umebadilisha sura ya mafunzo ya ufundi nchini, huku akiwa na matumaini kuwa sekta hii itakuzwa kikamilifu.
The CEO KUCCPS has even informed us that over 27,000 young people opted to come to the TVET space because we have been able to change.
Hilda Kiptoo, NTV.